Kwenda kucheza ule mpira sasa. Ilamfya anajaribu kuweka mpira moja ndani sasa, nafasi anaweka ndani ya kamba, anatangulia Mtibwa Sugar, wanaweka kambani ule mpira. Vitalis Jimrod Mayanga, Vitalis Mayanga anaweka mpira pale ndani ya kamba. Ramadhan Chalamanda haelewi kipi ambacho kimetokea. Ni bao la kwanza kwa Mtibwa Sugar, aliwekwa na Chazi Lamfya ule mpira, Vitalis Mayanga akakontrol na kuweka ndani ya kamba tu. Vitalis Jimrod Mayanga anawatanguliza Mtibwa Sugar bao moja. Omar Suleiman, Ilamfya sasa, mwamuzi anasema ni foul, hamna foul, yuko pale chini. Wakati anaondoka alikwenda kuzuiwa na Abdallah Mfuko. Mwamuzi anasema hiyo ni foul kuelekezwa Kagera Sugar. Omar Suleiman cheza mpira, gol ndani ya kamba, bao la pili, bao la pili kwa Mtibwa Sugar. Omar Suleiman anauweka mpira ndani ya kamba ule, bao la pili, na wanakwenda kusimama vile Mtibwa Sugar. Mpira wa faul ambao umepigwa na Omar Suleiman umekwenda moja kwa moja, ulipita ukuta, alipiga kwa akili sana, ukaenda ukampita mlinda mlango Ramadhan Chalamanda, ule mpira ukaenda ndani ya kamba. Mabao ni mawili kwa Mtibwa Sugar. Jaribu kuondoka na mali ile, Juma Nyangi sasa. Mtibwa Mayanga akiwa anaiomba ile, Ndocho David ajaribu kupita nao sasa, nafasi weka ndani ya kamba, bao la tatu, bao la tatu kwa Mtibwa Sugar. Omar Suleiman anaandika bao la tatu. Benchi la Mtibwa Sugar raha tu. Awazi Juma, kocha Mtibwa Sugar, akiwa anaonyesha tabasamu. Bao la tatu, cross ya David Kameta Duchu alipita nayo Ladaki Juma Chasambe akaiweka ile, naweza kusema kama alijiweka hivi mlinzi wa Kagera Sugar. Tazama kama Abdalla Mfuko alikwenda kuuweka yeye mwenyewe ndani ya kamba.